Ulikuwa ni mkutano wa pamoja wa kuthibitisha umoja wao.
A picture, they say, is worth 1,000 words. And standing here before you is the NASA team, the principals, as intact, as solid, as committed, as focused as ever.
We are here as NASA, and the so-called division in NASA, which is the media, is an invention of the media.
Kalonzo Musyoka akielezea yaliyomkumba Jumanne alipokosa kufika katika bustani ya Uhuru.
And we have made it very clear that technically we were actually under house arrest. How would you describe a situation where as you are leaving your house, the GSU Land Rovers and lorries are ferrying away the only security you have?
And we shall continue to contribute to the well-being and stature of NASA, and by extension, to the well-being of Kenyans, so that they are protected, so that their freedoms are protected and guaranteed in accordance with the Constitution.
I want to say pole to my brother Stephen Kalonzo for the attack which was done in his compound against his family. My brother here has got a sick wife who is ambulant in the house. Imagine the kind of shock that such a person will receive when a grenade is thrown into the compound and bullets are fired in the compound.
Musyoka akikariri kuwa katika mkutano wa NASA Machakos, Odinga alikubali kula kiapo wa kwanza na baadaye Musyoka afuate mkondo huo katika hafla tofauti.
And our brother Raila Odinga offered to say, you are my deputy, but I want to start this thing. Therefore, I will swear in before you. That was the tactical aspect.
Hata hivyo, wabunge wa ANC wakiongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala na mbunge mteule Godfrey Osotsi wamewataka vinara hao watatu kutoa sababu za kuridhisha za kukosa kufika Uhuru Park.
Tunataka Kalonzo Musyoka aapishwe. Aapishwe kwanza ndio tuendelee kuongea hii story. Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula pia wachukue kiapo.
Ijumaa hii kinara wa NASA Raila Odinga ambaye aliapishwa Jumanne anatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusu masala ambayo atakuwa akitekeleza baada ya kuambatana na kiapo chake. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.